Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiwa tumeanza utangulizi wa kitabu cha Sifatu Salatu ala Nabii sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, na bado tunaendelea na utangulizi wa kitabu kama hiki. Asema: walamma kanat ma'rifatu dhalika ala tafsil, na kwa kuwa kuijua mambo kama hayo kwa undani, kujua yani mambo ya swala kwa undani, tataadharu ala akthari nnas, kunakuwa kugumu kwa watu wengi, hata ala kathiri min alulama, hata kwa wengi miongoni mwa wanazuoni, litaqayyudihim bimadhhabin muayyan, kutokana na kule kujifunga kwao na madhehebu fulani. Pengine huyu amejifunga na madhhabu ya Shafi'i peke yake, au huyu amejifunga na madhhabu ya Hanbali peke yake, au Hanafi peke yake, au Maliki peke yake. Sasa Shekhe asema hata ala kathiri min alulama, hata kwa wingi miongoni mwa wanazuoni, litaqayyudihim bimadhhabin muayyan, kutokana na kujifunga kwao na madhehebu fulani. Waqad alima kullu mushtaghilin bikhidmati sunnati almutahhara, ilhali kila anayejishughulisha na kule kuhudumikia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jam'an wa tafaquhan, katika kukusanya na vile vile katika kuelewa na kufahamu kwa kina hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna fi kulli madhhabin min alhadhaibi sunanan, basi anajua kuwa katika kila madhhab miongoni mwa madhehebu yale ambayo kwamba anayofuata yaliyopo kuna sunna, la tujadu fil madhhabi al-ukhra, anaona kana kwamba ambazo sunna kama hizo hazipatikani katika madhhab nyingine. Yani anaona katika madhhabi yake madamu kuna sunna zinapatikana pale au na hadithi ambapo kwamba zilizosihi kwake yeye, basi katika madhhabi nyingine hakuna. Wa fiha jami'aha ma la yasihu nisbatuhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndani ya vitabu kama hivyo vyote kuna mambo ambayo hayafai kuyahusisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min alaqwali wal af'ali, miongoni mwa kauli za Mtume na miongoni mwa vitendo. Wa aktharu ma yujadu dhalika fi kutubil mutaakhirina, na mambo mengi ya aina kama hiyo hupatikana zaidi katika vitabu vya wanazuoni ambao kwamba wanaokuja. Wa kathiran ma narahum yajzimuna bi'azwi dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingi tunawaona wakithibitisha kwa yaqini ya kwamba jambo hilo linahusishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, kwa ajili hiyo, wadaa ulamau lhadith jazahumullahu khairan, kwa sababu hiyo wanazuoni wa hadith Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa wema, ala ba'dhi mashtuhira minha kutubu takhrijat, waliandika juu ya baadhi ya vitabu ambao kwamba vilivyoenea hivi wakati huu wa sasa, vitabu maalum ambao kwamba zinahakikisha hadithi, allati tubayinu hala kulli hadithin mimma warada fiha, ambavyo vitabu kama hivyo vinafafanua hali ya kila hadithi iliyomo humo, min sihatin, ikiwa hadithi ni sahih, au dha'fin, au hadithi ikiwa ni dhaif, au wad'in, au hata ikiwa ni hadithi ya kutungwa. Kakitabi al-inayati bimaarifati ahadithi al-hidayah, kwa mfano kama kitabu kinachoitwa al-inaya bimaarifati ahadithi al-hidayah, hiki kinafafanua na kuelezea kama hadithi hii ni sahih au dhaif au maudhu, yani inaelezea. Waturuqu walwasaili fi takhrij ahadithi khulasati ad-dalail, na kitabu kingine kinachoitwa at-turuq walwasail fi takhrij ahadith khulasati ad-dalail.
Kilahuma, zote vitabu viwili kama hivi, li Sheikh Abdul Qadir bin Muhammad al-Qurashi al-Hanafi. Kisha asema wa nasbi riwayati lil ahadithi al-hidaya, na kitabu kingine vile vile kinachoitwa Nasbi Riwaya lil Ahadithi al-Hidaya lilhafidhi Az-Zailai, kitabu cha Al-Hafidh Az-Zailai wa mukhtasarihi, na pamoja kitabu chake cha mukhtasar kinachoitwa Ad-Diraya lilhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, kitabu kingine hiki kinachoitwa Ad-Diraya cha Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Watalkhisu Alhabir fi takhrij ahadith Rafi'i Al-Kabir lahu aidan, na hiki kitabu kinachoitwa At-Talkhis Al-Habir fi takhrij ahadith Rafi'i Al-Kabir cha Sheikh vile vile Ibn Hajar Al-Asqalani wa ghairiha, pamoja na vitabu vinginevyo, mimma yatulu al-kalamu biiradiha, ambavyo huyataja yote ambapo kwamba ungehitaji kuelezewa kwa urefu. Aqulu, nasema Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah asema, aqulu, nasema, lamma kanat ma'rifatu dhalika ala tafsir tataadharu ala kathiri min annas, kwa kuwa kuyafahamu mambo hayo kwa undani ni jambo gumu kwa watu wengi. Allaftu lahum hadha alkitabu, yani kuyafahamu hayo mambo madhhab haya madhhab haya, basi asema allaftu lahum hadha alkitab, basi nimewaandikia kitabu hiki, kitabu cha Sifatu Sala ala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Liyataallamu kaifiyata salati nabii sallallahu alaihi wasallam, ili watu wajifunze jinsi alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayahtadu bihadihi fiha, wapate kuongoka kwa kufuata muongozo wake katika swala. Rajia min almaula subhanahu wa ta'ala, nikiwa na matumaini na kutarajia kutoka kwa Mola wangu mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, ma waadana bihi ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo kwamba aliyotuahidi kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man daa ila huda, yeyote atakayelingania uongofu, kana lahu min alajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atapata ujira mfano wa ujira wa wale waliomfuata. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, alhadith, bila kupungua chochote katika ujira wao. Rawahu Muslim wa ghayruhu wa huwa mukhrajun fil ahadithi sahiha, na hadithi hii imepokewa na Muslim na wengineo, na vile vile kitabu hadithi kama hii imetoka katika kitabu Alhadithi Sahiha, hadithi nambari 863. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.